Nilikuwa naomba mnijibu mbele ya wazazi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Dennis, ulijinasibu mwenyewe kwamba Gara B, kiukweli mimi kwa huyu mtoto wa Kimasai na Kisambaa nimezama kwelikweli. Naomba wewe mwenyewe uzungumze mbele ya wazazi na wakwe zako hapa. Kwa nini? Kwa nini Mary umezama? Kitu gani kimekufanya uzame? Bro, karibu.
Asante sana MC. Jambo lililofanya nikampenda binti wa Kimasai ni namna anavyoweza kubeba maono ya kwangu. Ninazo vision, so nikaona huyu ni mwanamke sahihi ambaye anaweza kubeba maono yangu. Wazuri ni wengi, si unajua, lakini a person who can take your vision to the next level. Hiyo ni reason ya kwanza. Pia usimwone hivi, ana hofu ya Mungu pia. Sio lazima mtu uende kanisani sana kuonyesha una hofu ya Mungu, lakini pale anapomkosea mtu anaogopa. This is the nice things to her. Kitu kingine, sio mchoyo. Yeah. She's ready to share what she has ili ya support familia iendelee. Kwa hiyo ni wanawake wachache sana. Yes.
Naomba tumpige makofi mtoto wa Kimasai. Hizo ndo sababu chache kati ya nyingi ambazo zimemfanya Dennis azame kwenye wimbi la mahaba na mtoto wa Kimasai. Kwani Mary yeye anasemaje? Shangilieni basi Mary jamani.
Kwangu mimi nimezama kwa kijana wa Kihaya. Kitu cha kwanza kilichonifanya nizame ni upendo wake. Ana upendo, ana upendo, yani ana upendo sana. Hata ukimkosea, na mimi ndo ninakuwa sometimes unakuta nimemkosea, lakini hawezi kuacha upendo nyuma. Anatanguliza upendo, ikibidi kupitia upendo wake atafanya kila namna mwe sawa. Cha pili ni mtu anayejali, anajali familia yangu, anajali marafiki, anajali watu baki. Ni mtu anayejali. Na kwangu mimi napenda, yani kwa sababu mimi mwenyewe napenda kujali, nilikuwa namuomba Mungu anipe mtu pia anayejali. Lakini cha mwisho, kinazi kisiwe cha mwisho, yako mengi, ila kikubwa zaidi ninachompenda pia ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, na kupitia hiyo hofu ya Mungu alionayo ni mwepesi sana kusema neno samahani. Kwa hiyo namwombea kwa Mungu aendelee kumpa moyo huo huo, tukue nao hivyo mpaka tutakapokuwa wazee. Kwa hiyo nimempenda kwa sababu kwa vijana wengi wa sasa hivi, kijana ni vigumu sana kumwomba mwanamke wake msamaha awe amekosea. Yaani lazima atatafuta sababu ionekane mwingine ndo amekosea, lakini yeye akishajigundua amekosea, napenda kwa sababu hajali mimi ni mwanaume, kwa hiyo natakiwa yeye tu ndo aombe msamaha, ataomba msamaha. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vilivyonifanya nikampenda, na naomba Mungu vidumu mpaka atakapokuwa wazee ili nizidi kumpenda.
Once again, can I get it on? Hii ni burudani ambayo nyinyi wenyewe mliomba, inaitwa Nimezama ya kwake Kassim. So mtakwenda kuimbiana na kucheza wenyewe, sisi wengine wananzengo tukiwaangalia. Enjoy.